Karibu mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Ben Habsy. Dondoo hizi hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy. Leo tunaangazia mwanamke na mke mwema sehemu ya 6. Mke akiwa na elimu na watoto watakuwa na elimu. Mke ana sehemu katika vitendo vya mumewe. Mke bila mume ni kama shamba lisilolimwa. Mke hapigwi na bakora, hupigwa na upande wa kanga. Mke hulia kabla ya kuolewa na mume hulia baada ya kuoa. Mke mtiifu hazeeki. Mke mwenye titi kubwa hata sokoni anyonyesha mtoto. Mke uliyezaa naye ni nduguyo. Mke na mume piganeni na mtu wa tatu asiyeonekana. Mke ni fingo la nyumba. Mke ni kufuli na funguo ya nyumba. Mke ni mke, ingawa kikwekwe ana manufaa yake. Mke ni nguo, mgomba ni kupalilia. Mke ni nguo ya mume na mume ni nguo ya mke. Wao ni nguo kwenu na ninyi ni nguo kwao. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 2 aya 188. Mke ni sehemu ya mwili wa mumewe. Mke ni stara ya mumewe na mumewe ni stara ya mke. Mke ni taa ya nyumba. Nyumba isiyo na mke daima ina giza. Mke ni tunda, ni wajibu kumtunza. Mke si sura, ni tabia. Mke ni ubavu, daima umepinda. Mke wa baba ni mama. Mke wa mtu ni mavi, usimkaribie, ukimkaribia utanuka. Asiyekuwa mkeo ni mavi, usiyatazame. Mke wa mtu ni sumu, ukinywa utakufa. Mke ni nuru na mwangaza wa nyumba. Na katika ishara zake ni kuwa amewaumbieni katika jinsi yenu wake ili mpate utulivu kwao, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Bila shaka katika hayo zimo ishara kwa watu wanaofikiri. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 116. Wala msikaribie zinaa, hakika hiyo ni kinyaa na ni njia mbaya. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 17 aya 33. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi ninawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hii ni kwa mujibu wa Injili Mathayo Mtakatifu sura ya 5 aya 27 mpaka 28. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni juu ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hii ni kwa mujibu wa Injili wa Korinto sura ya 6 aya ya 18. Wakatabahu. Dondo hii imeandaliwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaaban Mwinyi Kayoka.